Yes, mwanaume huwa ulizi umetoka wapi? Ni neema tu, ukishamuona unafurahia kama vile umeme unapokaa siku nzima haupo nyumbani, kwa ukirudi unashangilia. Karibu tena ndani ya Data Sports. Jina langu ni Florence Renatus, niko na mwenzangu Yusuf Katalambula. Tunayo mengi sana ya kimichezo ambayo tunakwenda kuyajadili muda na saa kama huu. Kwa hiyo jambo la kwanza kubwa, mimi wasitaki kupoteza muda kabisa, ni kuendelea kumpongeza kampuni ya Bati Quality ambao ni wauzaji na wasambazaji wa mabati bora kwa sasa nchini, ikiwa maana katika ardhi hii ya Tanzania. Kumbuka ya kwamba hali ya hewa kwa sasa hivi haieleweki. Bati Quality wana yale mabati ambayo wanaweza hata wakachuja lile joto ambalo kwa sasa hivi Dar es Salaam lipo, wewe ndani ukalala ukiwa ni burudani kabisa. Kwa hiyo nakukumbusha tena ya kwamba watembelee Bati Quality ujipatie mabati bora na ya kisasa kabisa ambayo yatadumu kwa muda mrefu, lakini pia watakupa na misumari bure, na kumbuka pia na usafiri ni bure, ni juu yako. Bwana, kwa vizuri mambo yanaenda.
Yes. Yes.
Karibu sana Yusufu Katalambula, tuyajadili ya kimichezo.
Namshukuru Mungu. Shukran sana. Yes.
Coach.
Mm.
Bwana, kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ambazo aliweza kuzitoa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Bwana, huyu mzee, kabla sijaenda kutoa hii kauli, ni kama mtu ambaye control yake sio, hana control once it comes yeye amepoteza mchezo.
Mm. Yes, yani kuna hali fulani ambayo waga anaipitia. Kuna muda huwa anamuonea huruma. Kama ningekuwa mtu wa kumshauri, ningemwambia aachane na Simba kwa sababu timu ikipoteza watu wanamuongelea yeye.
Sawa.
Timu ikifanya vizuri yeye haongelewi.
Yeye azungumzwi.
Na isivyo bahati ni kwamba timu ikishapoteza wale watu ambao angetamani labda wamfariji, kwa maana mashabiki wa Simba wanamwataka, alafu nao upande wa pili nao wanamdhihaki.
Wanamwataka ya. Wao pia wana
Kwa hiyo ukipitia katika hiyo situation unaweza ukajikuta unatukana, unatoa maneno. Kwa hiyo nadhani sidhani kama labda ana kitu kipya sana ambacho anaweza kakileta Simba.
Yaani ilifika sehemu hadi akawa anafukuza waandishi wa habari. Jamani, tokeni, tokeni, tokeni.
Anafukuza waandishi wa habari, tokeni, kachambueni, yani
Nendeni mkachambue mpira, nyie si mnajua sana mpira. Kauli kama hizo, of course mimi kuna namna niliona tempa yake iko juu sana. Bana, tupate kwanza hii clip kutoka kwake Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, alichoweza kukizungumza hapo jana.
angepumzika.
Kesho tutakuja turejee tuendelee na story yetu, mimi pamoja na mwenzangu Yusufu Katalambula.
Simba na Yanga waamuzi watoke nje kwa kuondoa aina hii ya maamuzi. Wamerudia tena na mnaona iliyotokea. Kila la heri. Mtarudia tena kwenye mambo yenu yale. Tumeshawaambia. Tulishakubaliana mechi yetu Simba na Yanga maamuzi watoke nje. Wamerudia tena kuleta. Mmeona maamuzi. Ndio sahihi. Faulu za kipuuzi.
Kwa nini mlikubali kuingia kwa mchezoni wakati mnajua
Sisi sio timu ya kuhangaika kubishana bishana. Sana. Huwa tuna mambo hayo.
Mangungu, kwa kile ambacho kimefanywa na mwamuzi pengine labda
Hajafanya vizuri, ndio maana nawaulizeni TFF. TFF hapa. Nendeni mkachambue vizuri jamani, endeleeni na kazi zingine. Tumeshatoa maelezo yetu na tutatoa kwa maandishi. Mbona mnatufuata tena? Ninyi si ndio wachambuzi na mnaojua vizuri mpira? Kaangalieni mpira ulivyochezwa.
Bwana, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, naomba ninukuu, labda kuna mtu ambaye hajamsikiliza vizuri, amesema tulishazungumza sana ya kwamba waamuzi wa dabi ya Kariakoo wanapaswa kutoka nje.
Yes.
Wenyewe wanatuletea tena hawa waamuzi, mmeyaona yaliyoweza kutokea. Swali moja kubwa ambalo Katalambula hapa limenishangaza ni kwamba inawezekana kumbe hata ile dabi ya Kariakoo iliyochezwa ile tarehe 25 nafikiri mwezi wa 6 kama sijakosea, ilikuwa ni maamuzi, ni Simba kukubali kucheza dabi lakini waamuzi watoke nje.
Mm. Yes.
Sasa pia kwamba nini kinaenda kutokea, kwa sababu hii ni dabi ya kwanza.
Yes. Mm. Yes.
Tuna expect kumuona Simba na Yanga wakicheza tena nafikiri kama sio wa 12 wa 11 wa 12 kwenye mchezo wa unakuwa ni mzunguko wa kwanza wanakutana.
Mwezi wa 12. Yes, December. Wa kwanza, yes.
Kuna uwezekano pia kumbe Simba sicheze hiyo dabi mpaka pale ambako waamuzi kutoka nje ndio watakuja kuchezesha hiyo dabi. Sijajua kama nitakuwa nimemuelewa vizuri Murtaza Mangungu, kwa sababu hiki alichokizungumza sio kwamba alizungumza kwa bahati mbaya, si ndio?
Yes. Mm. Sahihi. Yes.
Yaani kwamba hawezi tu kuzungumza kwamba tulishakubaliana kwamba waamuzi watoke nje, hawa waliotuletea mmeona vitu kama hivyo.
Yeah.
It means ni mambo ambayo walishakubaliana, yalishajadiliana. Swali ni je, walijadiliana na TFF au bodi ya ligi? Hapo hatujui, ila walijadiliana na watu wenye mamlaka ya soka la nchini Tanzania. Kwa hiyo tutegemee kuona Simba kutoweza kucheza dabi ya Kariakoo kama waamuzi hawatotoka nje ya nchi ya Tanzania.
Yes.
Kwa maana kauli ya Mangungu inaonyesha hawana imani na waamuzi wa Tanzania inapofika swala la wao kucheza na Young Africans.
Yes. Yes. Mchezo wa mpira wa mguu ni mchezo ambao upo wazi.
Nikiwa na maana kwamba maamuzi yoyote ambayo yanafanyika yanawashirikisha wale ambao wanaenda kufanya iko kitu husika. FIFA kwenye vikao vyao wanawachukuaga wenyekiti wa vilabu, CAF pia wanafanya hivyo hivyo. Hata huu mchezo ambao umeenda kuchezwa pia nilipata taarifa kwamba kulikuwa na mwakilishi kutoka Simba, kutoka Young Africans, kutoka Azam na Singida Black Stars. Na kubwa zaidi kilichokuwa kinajadiliwa ni mabadiliko ya ratiba, kwa sababu kuna mechi za kimataifa, ligi inaenda kuanza, kulikuwa na michuano ya CHAN.
Sawa.
Kwa hiyo wameona wangefanya kama vile ambavyo msimu umepita kungekuwa na changamoto. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba waendelee na mfumo ambao umepita. Ndio maana ukaona Young Africans akacheza na Simba. Young Africans kwa sababu yeye ni bingwa, ilibidi acheze na bingwa FA, na kwa kuwa kombe la FA amechukua yeye, basi amecheza na nafasi ya pili ambao ni Simba Sports Club.
Sawa.
Lakini baada ya kikao hicho kumalizika, kikafanyika kikao cha pili kwa namna gani ambavyo mechi hiyo itachezwa, kwa maana kulikuwa na mwakilishi wa Simba na mwakilishi wa Young Africans, na kikubwa ambacho wamekubaliana ni kwamba walitaka waamuzi wa kuchezesha huu mchezo watoke nje. Walikubaliana hivyo. Sasa mengine huwa sisi hatuyajui kwa sababu kama ilikuwa hivyo, lakini akaja Arajiga ambaye ni refali wa ndani na bado Simba akakubali kucheza huo mchezo, sishangai kwa sababu hata msimu uliomalizika walisema hivyo hivyo, sisi hatutacheza, lakini mwisho wa siku wakaja wakacheza. Kitu ambacho najiuliza ni kwamba huenda ikawa tukailaumu TFF, tukalaumu waamuzi, tukalaumu Young Africans, lakini bado wanaostahili lawama ni wao Simba Sports Club, kwa sababu hawana hiyo misimamo.
Sawa.
Ukishasema mimi sichezi na wewe ukaenda kucheza na haujaja kutuambia kwa nini umekubali kucheza, bado utakuwa una shida.
Kwa nini umeenda kucheza?
Ukisema kwamba tulikubaliana waamuzi watoke nje, mkaona kaja mwamuzi wa ndani na bado ukacheza, hauna misimamo. Mfano upo kwa Al Ahly. Ya Al Ahly alimwambia Zamalek kama waamuzi watoke nje sisi hatuchezi, na hawakucheza na hawakujali chochote.
Hakucheza. Sure.
Kwa hiyo Simba ipo shida kwa viongozi wao, wanakosa misimamo. Ndio maana safari hii umeona kuna mabadiliko ambayo yamefanyika. Sina mashaka na Barbara kwa sababu Barbara aliwaambiaga TFF katika ule mkataba wa GSM, akaambia sisi hatutovaa nembo ya GSM, na kweli akawini, na tukaona kwamba wao Azam na baadhi ya vilabu vingine hawakuvaa. Kurudi kwake, pengine labda haya tunaweza tukaona hayatotokea tena, lakini katika hili ambalo limetokea, na jana Mangungu akasema kwamba tumeshaandika barua kwamba kile ambacho kimefanyika hatukuridhika nacho. Sasa sijui hiyo barua nini ambacho atajibiwa ama nini ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo yote kwa yote bado viongozi wa Simba wao ndo wana changamoto, hawana misimamo ama la, basi naweza tukasema kuna mtu ambaye yupo mule ndani anachezesha shoti.
Sure. Hapo umemzungumzia Barbara Gonzalez.
Yes.
Hofu yangu ya utendaji kazi kwa Barbara ni kwamba Barbara yupo kama mjumbe ambaye yuko upande wa mwekezaji.
Yes. Sahihi.
Pamoja na mzee Magoli na wakina Azim Dewji. Azim Dewji naye alitoka akasema mimi nikizungumza hapa nitafungiwa.
Yes.
Sawa yeye.
Nitafungiwa ya
Sasa issue inakuja ya kwamba hawa mfumo wao uendeshaji wa timu ni tofauti ukilinganisha na Young Africans.
Young Africans, yes.
Young Africans sio mwenyekiti wa klabu ndo mwenyekiti wa bodi. Si unanielewa?
Wa bodi, yes, yes.
Kwa Simba mwenyekiti wa bodi huku anaenda kama mjumbe, si ndio?
Mjumbe, yeah.
Kwa hiyo huku hana nguvu ila huku anafanyeje?
Yes.
Ana nguvu.
Ana nguvu.
Issue sasa mawasiliano kwa maana ya hawa watu wawili kufanya kazi kwa pamoja inaweza ikawa ni ngumu kwa sababu hawezi akaamua jambo, si ndio?
Yes.
Kwenye timu ya Simba haiwezekani kama Mangungu na watu wake hawajafanyaje? Hawajaamua. Kwa hiyo pia labda sijajua kwa upande wako, ila kwangu pia naona kama kuna ugumu wa uongozaji wa timu ya Simba ukilinganisha na namna gani ambavyo wao wanaiendesha timu yao.
Yeah. Mfano mzuri unaweza ukasema gari hivyo, nasema mskanio au uskani.
Mskanio. Maana hata zile za nani za pembeni watu wanasemaga
Side mirror baada ya side mirror.
side mirror baadaye ya side mirrors, yeah, sure.
Sijawahi kuona gari lina hiyo miskanio miwili.
Usukani.
Sijawahi kuona.
Tunasema usukani.
Yes, sijawahi kuona gari na usukani miwili. Sijawahi kuona. Lakini kwa Simba kile ambacho kinatokea naona changamoto inasababishwa na hayo yote. Leo hii Engineer Hersi Said akisema jambo, basi watu wote wanajua akasema engineer. Na ikitokea tofauti yoyote watamwataki engineer, na yakitokea mazuri watamsifia engineer.
You're very sure.
Ukija kwa Simba, likitokea jambo baya ataambiwa Mangungu.
Yeah.
Likitokea jambo zuri ataambiwa Mo Dewji. Sasa hivi ataambiwa Magori. Sasa Unaweza ukajiuliza haya yote ili yaishe inabidi yawe vipi?
Kabisa.
Lazima watafute mfumo mzuri ambao tunajua kwamba mbuzi wa kafara ni fulani. Kwenye makosa tunamjua huu ndo kakosea. Kwenye kusifia tunajua huu ndo tunasifia. Kwa hiyo Simba kinachotakiwa kwa sasa hivi ni kuhakikisha transformation na mipango yale yote alosema, sijui wanachama, sijui nini, yani kila kitu inabidi kikae sawa. Kwa sababu sometimes pia sehemu kukiwa na wafanyakazi wengi wengi ndo hapo nasema wengine wanakuwa wapigaji.
Wanasema kuna ule msemo mmoja mzuri sana kwamba wasusi wakiwa wengi, si wapishi wakiwa wengi, sijui nini nini nini, ila ni kama kitu kinaharibika. Yaani watu wakishakuwa wengi kwenye jambo moja pia inaharibu vitu.
Yes, sahihi. Yeah, na uzuri wa Young Africans, yeah, nakubali kwamba kwenye uongozi wao pia kuna watu wengi, maana watu wanaweza kaja comment wakamwambia mbona kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Young Africans uongozi wao una watu wengi. Lakini kwenye hao watu wengi kuna watu wachache ambao wamepewa power. Ambaye Engineer Hersi amepewa power na Arafat Haji. Hao wengine wakiongea unaweza hata usiwajue. Huyu naye ni kiongozi wa Young Africans. Lakini ukija Simba, Mzee Dewji umemsikia. Ana power yake, ana kijiji chake. Atakuja Babra, ana kijiji chake. Patrick Remam ana kijiji chake.
Ana kijiji chake.
Bado Mo Dewji.
Uje umemsahau Magori hapo.
Magori bado. Na sasa hivi kuna mtu anaibuka Jayrutty naye ana kijiji chake.
Naye pia ana Naye ana kijiji chake.
Sasa ukishakuwa na vitu kama hivi sometimes nayo inaleta changamoto. Simba na wasifu kwenye eneo la idara ya habari. Wapo wengi kina Chiko, kina Tobias, lakini power amepewa Ahmed Ally.
Lakini huko Ahmed Ally ya.
Ukija kwa Young Africans kuna Ali Kamwe, Privadinho nani, hao ndo amekosea. Yaani kwenye uongozi hawa anakosea huku na kwenye hawa wanakosea huku.
Sasa alafu huku wana lile tawi lao linaitwa Yanga Influencers. Wale nao pia ni wasemaji.
Wasemaji, yes.
Kama ushawahi kuwafuatilia. Nao pia wale wao wakogo pamoja na si yani hao nao pia huwa ni wasemaji yani.
Wasemaji, kuna mtu sijui anaitwa Godianga, sijui nani, nao wasemaji. Kuna muda watu walizani wakati wa Antonio Nugaz. Antonio Nugaz kuna namna fulani alijiweka Young Africans kama sio msemaji, yani kama kiongozi. Watu wakanaamini mzee Utopolo akanajua ndo msemaji wa Young Africans.
Wana mambo hayo.
Yes.
Bwana, mimi pamoja na Yusufu Katalambula hapa tunaendelea kutazama kile ambacho aliweza kuzungumza mwenyekiti wa klabu ya Simba, na umepewa taarifa ya kwamba tayari wameshaweza kuwaandikia barua viongozi wanaoshi, kwa sababu ile mechi sio ya bodi ya ligi, ni ya shirikisho la soka kwa maana ya TFF.
Yeah. Soka. TFF, yes.
Kwa hiyo ni tunaweza tukapredict kwenye asilimia za kuzungumza, wao wamezungumza asilimia 80 kwamba waliozungumza nao mechi za dabi ziwe zinamtafuta waamuzi wa nje, basi inawezekana ni TFF, si ndio?
TFF, yes. Yes.
Ya, kuna huo uwezekano mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo sijajua ni nini ambacho kitatokea, kwa sababu mpaka dabi itaenda kuchezwa hapa katikati kuna incident nyingi sana. Mimi ninavyojua soka la Tanzania zitakuwa nyingi sana, zimeshakwisha kufanyaje kutokea, si ndio?
Yes. Kutokea. Yeah.
Mpaka dabi itaenda kuchezwa. Kwa mpaka tunafika kwenye dabi kuna lingine tena litakuwa litashaibuka hapa katikati.
Hapa katikati, sahihi.
Kwa hiyo mtu mwingine aliniambia kwamba mimi naona kama Simba sababu za kujitetea zimekuwa nyingi sana. Kama mwamuzi kutoka nje salikuja yule bwana, tumechezeshwa Simba kala chuma ngapi?
Ndio.
Chuma mbili, si ndio?
Kaa chuma mbili, yes.
Labda tu ambacho kwa sasa wanapaswa kufocus ni namna gani ya kutengeneza timu yao ambayo itakuwa na uwezo wa kucompete na Young Africans.
Sahihi.
Sababu mfano Ahmed Ally jana kuna maneno aliandika pale makala, mimi nilisoma. Niliposoma tu nikakumbuka hii makala ni kama Ahmed Ally amepunguza tu baadhi ya maneno ndo aliyoyaandika hata msimu uliotoka kumalizika anapokula chuma moja na Young Africans. Yale yale kwamba tumecheza kwa kiwango cha juu, sisi tumefanya nini hivyo.
Sahihi. Yale yale, timu nzuri imebadilika.
Lakini mimi of course nimpongeze Yusuf.
Yes.
Jamaa anafanya kazi kubwa sana. Simba imekuwa mabegani kwake muda katika nyakati ngumu sana.
Yes. Sahihi.
Yaani Simba ikiwa kwenye nyakati ngumu, anayesimamaga pale huwa ni Ahmed Ally.
Yeah.
Murtaza Mangungu lile ni gari la taka. Kila mtu anavyojisikia. Kuna mtu mmoja leo kuniambia hivi sababu kulitamka jina la Murtaza ni vyepesi au vipi? Yaani unajua yani kila anayejisikia tu anashusha pale. Ila Ahmed Ally amekuwa akistand na kuilinda timu katika nyakati ngumu. Huwa anawaza kama yule kijana yule ni Mpare. Yule kijana wa kule Tugana Jangwani, yule ni Mpare.
Yes.
Sijui kama hizi nyakati angeweza kuzimudu.
Ingempa tabu. Kuna muda kuna upepo fulani walipitiaga Young Africans ile akafungwa na Tabora, akaja alifungwa na Azam, akafungwa na Tabora, akaja akafungwa kimataifa. Niliona
Vipigo vitatu vile.
pale nani alikuja kumback up. Nani Haji Sunday Manara alikuja kumbackup fulani, tukaona kuna nani fulani imepungua, lakini tukija kwa Ahmed Ally amepitia kwenye changamoto nyingi sana, anastahili kusifiwa, na nadhani ni wakati sasa wa wachezaji kujua kwamba wana deni sio tu kwa mashabiki bali wana deni kwa Ahmed Ally, walau kidogo naye apate furaha, apate faraja kwa kile ambacho anakipitia.
Very sure. Sure. Yeah. Yeah, unakumbuka alivyowatambulisha kwenye Simba Day, anawapamba, sijui ni mashine hii inacheza.
Yes,
Guys, yani of course ni point nzuri sana. At least basi sometimes wakiwa wanamwangalia Ahmed hivyo, wafanye hata kwa ajili ya Ahmed tu, apate chochote cha kwenda kujitetea.
yeah, kabisa. Maana nilisikia interview ya Kibu Dennis alisema kwamba amekaa Simba kwa miaka kadhaa na tangu afike Simba hakuwahi kubeba kombe. Kuna muda anajifungia ndani anahisi kwamba au yeye ndo sababu ya hao Simba kutochukua kombe.
Yes.
Akamwambia kuna muda anatamani ajitoe photocopy namba 2 yeye, 3 yeye, 4 yeye, 5 yeye, 9 yeye, yani mradi tu aonyeshe ile jinsi gani anataka kupambana.
Yes, yeah, of course kuna
Kwa hiyo nadhani sasa kile ambacho anacho Kibu Dennis kiwavae wachezaji wote, kama wanaamini wanafungwa nje ya uwanja, wanao nafasi ya kufanya na wao nje ya uwanja.
Hey, yeah, timu kubwa sana.
Yes, na kama wanaamini wanafungwa ndani ya uwanja, basi pia ana nafasi ya kujitengeneza na wao wamfunge Young Africans. Kwa hiyo Kibu Dennis yeye anadai kuwafunga Young Africans ingawa alishawahi kuwafunga, lakini ile wao wanavyofungwa kuna hali fulani hivi anakuwa anajisikia vibaya.
Anajisikia vibaya sababu
Na Ahmed Ally anadai makombe huku wanachama wanamdai Mangungu kusajiliwa.
Bwana, this is Simba. Mimi na Yusufu Katalambula bwana tumezungumza mengi na mazuri sana. Pengine na wewe ulikuwa nayo koko mengi sana. Tuwezi ukaongea tukakusikia, lakini comments inazungumza vizuri tu na kwa herufi kubwa sana. Basi nikushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho. Nimshukuru pia Paco ambaye ametung'arisha hivi. Nimalize kwa kusema kwamba mke wa mtu sumu, mume wa mtu sumu, ishi kwa heshima mtaani. Bye.